Tarehe 10 Machi mwaka jana katika ukumbi wa KICC, Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto waliweka na wakasaini mkataba kuhusiana na mambo ya 10 point agenda katika hii broad based. Nisikizeni kwa makini, tuambianeni ukweli, kwa sababu naona wengine wana ufidhuli wa mdomo kuzungumza na kila kitu la kwanza la pili, oh, sijui baba aliniambia hivi, huyu mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Sasa nisikizeni, wakati tulipokuwa tunaandika hii mkataba, tulikuwa katika ofisi ya Sifuna. Aliyekaa katika kompyuta ni Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga, Sifuna, Abdulswamad Sharif Nasir. Baba anatuambia pandeni juu kwa ofisi ya Sifuna mukamalize hiyo document. Sasa mimi nauliza swali moja, kwa sababu ni mambo mingi ambayo kwamba tuliyaweka. Baada ya kuwekwa ile sahihi, sisi kama ODM tukachagua kamati ya kuangalia hii 10 point agenda itaenda namna gani. Kamati yenyewe mwenyekiti wake yule ambaye kwamba alichaguliwa na Raila Amolo Odinga, Agnes Nzani, mwanamke wa hapa hapa kwetu Pwani. Wakaambiwa angalieni hii kitu vile inahitajika. Mimi nataka kuwapatia mfano mmoja katika mifano mingi. Tulisema hatupeaneni mikono ikiwa watu wetu walioumia hawatoweza kupatiwa fidia yao. Niwaulize swali. Mahakama, kuna mmoja alienda kotini akasema kwa ile kamati iliyochaguliwa kuangalia mambo ya fidia haifai. Mahakama nao ikaenda ikatupilia mbali ya kwa hawawezi hii kamati kuangalia mambo haya. Haya makosa nawauliza nyinyi, ni makosa ya marehemu Raila ama makosa ya William Samoei Ruto ama ni Mkenya fulani alijifanya ni mfisadi na akaamua kufanya mambo haya? Ukitaka kupeleka lawama, peleka lawama pale ambapo kwamba palipo. Dadangu Mishi hapa ni shahidi. Katika supplementary iliyowekwa na serikali kuu ni pesa ya fidia. Lao ingelikuwa hakuna vipingamizi hapa na pale, leo tungelikuwa tuko mbali na hii 10 point agenda. Kisha mimi nasikia wengine wanasema ya kwa ikifika tarehe 10 March mwaka 2026 ati hakuna extension of the 10 point agenda. Nisikizeni niwaambie kwa makini. The constitution of this country is a living document. And by virtue of being a living document, even the constitution of this country can be amended. Laws of this country can be amended. Resolutions can be amended. Kile ambacho kwamba hakiwezi kubadilika katika dunia hii ni vitabu vya Mwenyezi Mungu peke yake. Huwezi kuniambia kwa mambo mengine ati hatuwezi kubadilisha. Kama mambo yalikuwa beyond us, what do you expect us to do? Mulikuwa mwatarajia nini? Ama ni nyinyi ndio mulienda kotini ili baadaye kusema ya kwa hii 10 point agenda ilikuwa imefeli na wakati umepita? Hata si ajabu. I will not be surprised that those who are against now are those who are trying to make sure ya kwa haya mambo yasiweze kufanyika. Someone went to court. Compensation ya watu, watu waliouliwa, watu walioumia, watu wamenini. And now there's been instructions that modalities have to be already be put into place.
Ngojeni, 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 ngojeni. Ngojeni.
Nyamazeni. Antu betu ba Kianjai mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbitagwa Gaki Mbui. Kanjukie kanya ka gukaribisha Professor Kindiki Tiania na mwire inkua imwe ya muno nontu bwa ngugi iria thirikari iritite.
Ngojeni jameni. Ngojeni tafadhali.
Haya, mmemaliza sasa.
Unajua
Ukothiria?
huyu kiongozi amepewa nafasi aombe kura na mheshimiwa wetu. Si ni kweli? Na hakuna makosa. Tuthikiraneni, tuthikirie tafadhali. Tuthikirie. Mheshimiwa Mutunga ndio amepatia Mheshimiwa Gakii nafasi aombe kura. Tiga arombe.
Haya.
Hapana jameni, hapana. Hapana.
Haya, nasema mimi naomba kiti ya MP hapa na chama ya UDA, na niko na haki, na tunaenda mchujo na wenye wako kwa hiyo chama, na hapo ndio niko mpaka mwisho.
Musipigie mama musikie mama makelele.
Na sio vizuri kiongozi kulipa watu wachache kuja kupiga nduru hapa. Kila kiongozi ako na haki.
Haya.
Kila kiongozi ako na haki ya kuomba kura.
Haya.
Wale wote ambao wamenyamaza huko wako na usemi wao na kuna ile kitu wanataka. Sasa hawa wachache wamelipwa hapa kuimba, tunajua na tunawajua ni nini wamepanga, na wakati ukifika itakuwa ni kivumbi, itakuwa ni kivumbi na hakuna kubanduka.
Haya.
Mungu awabariki. Asanteni.
Thank you, thank you very much. Asante. Pole pole tu, pole pole. Pole pole. Kianjai hoye. Kianjai hoye. Kianjai hoye. Kianjai hoye. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Hey! Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, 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 mbwekse. Leo ni leo, ni msema kesho. Mimi nimetoka hapa na madeni yenu ya kutafuta pesa ya barabara. Nimetoka hapa na deni yenu ile ambayo imeombwa hapa yote. Mimi nawataka niwahakikishie interview byonthe twaromba tukabiona nontu kirauni kirijagwa kiri mutwe kia wanthe ni bati. Kirauni kirijagwa ki mutwe kia wanthe. Kirauni kirijagwa ki mutwe kia wanthe. Kirauni kirijagwa ki mutwe kia wanthe. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Wacha nione four term ya fireman. Four term ya fireman. Wacha nione four term ya fireman. Four term ya fireman. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mambo.
Yangu ni machache. Kwa majina ni mtetezi, na mimi kama kawaida mimi ni mtetezi ya wanyonge, na nataka niseme hivi, ama ndugu zetu, nataka nikubaliane na ndugu yetu ambaye ametoka kwa sasa, ameongea kutoka jamii ya Waluhya kwamba ni vizuri Mswahili amesema nini? Ni vizuri ku appreciate mambo yenye umefanyiwa. For a long time watu ya Western hamujapigia William Ruto kura. 80% huwa mnapeleka kule chini. Lakini wakati kwa ugawaji wa mamlaka na programs za serikali, William Ruto hajawahi sahau Western Kenya. Na tunataka tuseme hivi ya kwamba mambo ya two term tunajua hiyo ni guarantee, hiyo tutapata two term. Either Waluhya mupige ndani, mupige nje, lazima tukue ndani ya two term. Na nataka niwaambie hivi, jamii ya Waluhya ambao mko Uasin Gishu, muige mfano ya jamii ya Waluhya ambao wako reserve kule. Wale Waluhya wako reserve ni watu sober, ni Waluhya wazuri sana. Hata juzi tumeona wametupatia viketi ya MCA, wametupatia kiti ya mjumbe. But nyinyi hapa wale wenye mnatangatanga hapa, sijui shida yenu ni gani. Na yafahamu jua ya kwamba policy za serikali haiwezi kusaidia mtu binafsi. Policy za serikali zinawekwa kusaidia jamii na isaidie Kenya mzima. Hata leo nyinyi watu ya Western tukiwapea kiketi ya president. President si ya Western. President ni kiketi ya jamii ya Kenya mzima. Na Kenya haiwezi badilishwa na miaka 3. Kenya haiwezi badilishwa na siku moja. Ni lazima tuvumilie, tungoje huyu president ambaye tumemchagua. Tukimpatia 10 years. Hiyo 10 years, between hiyo bracket ya 10 years tutakuwa tumebadilisha maisha gani? Hii mambo ya mahousing ambayo tunajua watu wengi wenye wako Nairobi ndio wamefaidika. Sana sana tunapata watu wengi, street families nyingi zinatoka Nairobi. Street families nyingi zinatoka jamii karibu tatu. Jamii ya Western, jamii ya Luo na jamii ya Wakikuyu ndio inatoka Nairobi. Na hao ndio wamebenefit makubwa. So mambo ya housing hapa Eldoret kidogo hatuna shida juu hatuna street family sana. But Nairobi wale wenye wanaishi kwa slums, wale wenye wanaishi kwa mashamba za railway, wale wenye wanaishi kando kando ya mariver wamesaidika. So tushukuru. Mimi nataka niseme hivi, mimi kama Mkalenjin nataka niombe jamii ya Waluhya na jamii ya Kenya kwa ujumla. Hii tuta mtupatie. Sisi naye tuko na kura. After Ruto 32 mlete candidate. Sisi pia tuko na kura, tutawapatia mate. Lakini isikue sisi tunatengeneza serikali mnakula alafu tena mnataka kuharibu. Tusaidiane. Na hii kura ni lazima uinvest mahali fulani. Sisi pia tuliinvest kwa Raila 2007 tukampatia, na Raila hakutusahau. Juzi Raila amekuja akaunga President Ruto. 2013 tukaunga Uhuru Kenyatta. Na jamii ya Wakikuyu hawakutuacha, wamekuja wakatupatia pia juzi. Wamechagua president. Sasa nyinyi Waluhya msipeane kura yenye inapotea. Hakikisheni leo mpige kwa debe ya serikali. Ndio pia na nyinyi kesho tuwakumbuke. Sasa nyinyi walio tutawakumbuka na nini? Kila siku ni kuomba. Juzi tumewapatia kiketi namba 3. Tumewapatia kiketi namba 4, cabinet prime minister na speaker. Na hakuna kura mlitupatia. Sasa mlipiga kura huko kwa maji. Sasa tu style up kidogo. Mpeane mkono. Hata nyinyi mpeane mkono this time kwa president. Na hatutaki ukabila. Hii mambo ya Sifuna kidogo, yeye ni upcoming leader. Hatukatai. Hatukatai, lakini jamii ya Waluhya kama wataungana hata huyo Sifuna hawezi enda mahali. Yafaa kwanza muungane, muunge viongozi wenye wako kwa serikali. After hapo kama Ruto ataretire na kina Wetangula na kina Mudavadi, basi tutakuja kujipanga na Sifuna kule mbele. Na msifikiri sisi pia sisi tuko na wanaume wengine pia after Ruto tuko na mandume wengine hapa. Tutajipanga. Gawa sisi bado Wakalenjin tuna mourn, tumepoteza juzi ndugu yetu Ngeno, hatujapona sana. Na hao ndio walikuwa among the kingpins ambao tungepanga 32. So Ngeno, tunataka tuambie jamii ya Wakalenjin na jamii ya Kipsigis, Narok, poleni. Poleni kabisa, tulipoteza kiongozi ambaye hakuwa muoga.
Na hakuna kiongozi tena mwingine Kalenjin ambaye kama Ng'eno atatetea mnyonge kama Ng'eno. Lakini pia uchunguzi pia tunaomba wachunguze. Kwa sababu mimi kwangu kwa hiyo mambo ya Ng'eno sitaki niseme sana juu hapo serikali kwanza haikuwa na chuki na Ng'eno. Nataka tuweke hapo wazi. President hakuwa na maneno na Ng'eno, walikuwa marafiki tangu. Ingawa hatuwezi jua mambo ya Mungu, lakini huyo kiongozi amefanya kazi. Na sisi wenye bado tuko hai na wale viongozi wengine wenye wako na viketi, tafadhali fanyieni kazi raia. Fanyieni kazi raia. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Ndio kesho ukuwe na legacy. Ng'eno legacy yake mmeona mpaka Uganda inasifika, anasifika. Kila mahali amesifika. Wewe je, mwenye umechaguliwa uko na kiketi ya senator, president, uko na kiketi ya governor, ya MP, legacy yako ni gani? Ni gani? Sisi tumeona ya president, tumeona. President amekuza families ndogo ndogo wale wenye hawana makao. Na sisi tumeona. Pia sisi kama wakulima tunashukuru kama rais, mbolea tumepata na bei nafuu. Hiyo pia tunashukuru. Chakula saa hii tuko na lishe, hata ukiuliza hapa chakula hapa yenye inatoka Western, maharagwe hapa ni shilingi 200. Mahindi hapa saa hii unapata hata na 90 na 100 korokoro moja. Sasa mnataka serikali gani? Mnataka serikali gani nyinyi? Hakuna.